Hongera kwa kusafisha njia, muko sawa. 2020 chama kubwa, ushindi lazima. Akamakawa CCM moto wetu ule ule wa mbele kwa mbele. Mimi nawe twendeni tukapige kura kwa pamoja. Mimi nawe CCM ndo chama pekee kilichotulea. Wenye dua mbaya kwetu sisi hazifiki. CCM tunakata boda, Mangula boda kwa boda, Bashiru tunakata boda, Mabodi boda kwa boda, Katerina tunakata boda. Sisi namba moja, nakipenda sana. Sisi namba moja, kipenda sana.
Wadhamini watakuwa mjaze wadhamini 250 katika mikoa mitatu ya Unguja na Pemba, mkoa mmoja Pemba, miwili Unguja, au miwili Pemba, mmoja Unguja.
Namba moja,
Wakizidi 250 si tatizo, tatizo kupungua.
250 pungua 250.
Wasipungue 250. Kupitia 250 hakuna matatizo.
Asante.
Hii ni kanuni ya uchaguzi wa Chama cha Mapinduzi ambayo itakusaidia kuona uchaguzi kanuni zake. Hii waraka ni utaratibu wa kumpata mgombea urais. Utasoma na vipi namna. Hii hapa ni ratiba ya mchakato mzima wa kumpata rais kuanzia kikao cha kwanza mpaka mwisho. Kuna ratiba yake na tutakuwa unajua sehemu za yake.
kipenda sana. Namba moja, nakipenda sana. Namba moja, aferi pole pole. Kwetu sisi hazifiki. CCM tunakata boda, CCM boda kwa boda, Dodoma tunakata boda, Kisondui boda kwa boda, Kisonge tunakata boda.
Kuchukua nafasi hii kumshukuru Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla, mwingi wa rehema na fadhila, ambaye kaniamsha salama asubuhi ya leo na kufika hapa afisi kuu ya chama kwa dhamira ya kuja kuchukua fomu ya kugombea urais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi. Mimi naitwa Hashim Salum Hashim, kama mwandishi wa habari alivyosema. Kichama mimi nilikuwa katika, nipo mpaka leo katika jimbo la Kikwajuni, lakini nilifanya kazi ya chama almost miaka 15. Nilikuwa katibu mwenezi wa tawi la Kisima Jongoo, nikawa katibu wa uchumi na fedha wadi ya Kikwajuni, na mwisho nikamalizia katibu wa siasa uenezi wa maji ya Kikwajuni. Kwa hiyo karibu miaka 15 nimefanya kazi ya chama, na mpaka hapa nilipo sasa ni mjumbe wa mkutano mkuu wa chama katika mkoa wa Mjini Magharibi. Nimesukumwa sana kuomba nafasi hii kwa sababu mbili. Kwanza, uwezo nao, sababu nayo, lakini kubwa kwanza ni mshukuru Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Ali Mohamed Shein kwa kazi kubwa sana na tukufu aliyoifanya katika kipindi chake cha miaka 10 katika kusimamia masuala mbalimbali Zanzibar, ikiwa ni sehemu ya elimu, afya, miundombinu na mambo mengi sana ambayo yamewafurahisha sana wananchi wa Zanzibar, especially sisi wafanyakazi wa Serikali ya Mapinduzi. Mimi mpaka sasa hivi nilipo hapa ni mfanyakazi wa Serikali ya Mapinduzi nikitumikia mamlaka ya usimamizi mazingira ambayo iko chini ya ofisi ya makamu wa pili wa rais. Dr. Shein amefanya mambo mengi sana, mengi sana, na kama Chama cha Mapinduzi kitanipa ridhaa ya kupeperusha bendera katika nafasi hii ya urais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, nitaanza pale alipoachia Dr. Shein kwanza, ambapo tutafikia katika hatua nzuri katika mambo ya siasa, ya uchumi, elimu na mambo mengine. Mimi kipaumbele kikubwa changu nitakwenda kunako masuala mazima michezo, kwa sababu mimi ni mwana michezo. Kama Mungu atajalia kuwa mimi rais wa nchi hii, nitahakikisha kwamba michezo inapata udhamini wa asilimia 100% kutoka katika serikali. Nikisema hivyo kwa sababu mpaka hivi sasa ligi kuu ya Zanzibar inachezwa haina mdhamini toka 2013 walipoondoka Grandmat. Sasa ni wajibu wangu mimi kama mwanamichezo, kama nitakuwa nimepata nafasi hii, basi kuhakikisha udhamini wa michezo unapatikana Na Zanzibar inatoa ajira katika suala la michezo kwa sababu vipaji hapa vipo, lakini shida yetu kubwa ni umaskini. Kwanza naomba nishukuru sana Chama cha Mapinduzi kwa kuweka hali ya demokrasia ya wazi kabisa, kuweza kumpa nafasi kila mwanachama ambaye anahisi anaweza kuja kufanya kazi hii ya kusaidia maendeleo ya nchi yake kuja kufanya kazi. Mimi nimechukua nafasi hii kwa sababu ya kusaidia mambo mengi mengi ambayo Dr. Shein atakuwa ameacha. Dr. Shein amefanya kazi kubwa sana katika mambo ya afya, elimu, miundombinu na hasa kuinua hali za wafanyakazi. Mimi mmoja kati ya wafanyakazi ambao nafanya kazi katika Serikali ya Mapinduzi na tumeona mengi ambayo Dr. Shein amefanya. Kwa hiyo nataka nianze pale ambapo Dr. Shein anaacha, lakini zaidi kuhakikisha kwamba Zanzibar inapata udhamini wa soka na michezo mingine.
Labda hicho moja kilio kikubwa cha wanamichezo Zanzibar kwamba soka linaporomoka. Wewe kama nafasi kama hiyo ukipata, hatua gani utazichukua bwana?
Mimi nitajitahidi kwanza, kama Mungu atajalia kuwa rais wa Zanzibar, kuhakikisha kwamba michezo yote inapata udhamini, especially mpira miguu, kwa sababu mpira miguu duniani ni mchezo ambao unapendwa na watu wengi. Tutafanya utaratibu kuona kwamba michezo inapata udhamini, kwa sababu toka 2013 alipoondoka Grand Mat hakuna mdhamini alijitokeza. Kwa hiyo almost miaka 6 sasa ligi kuu ya nchi inachezwa bila mdhamini. Kwa hiyo kuhakikisha kwamba tunapata udhamini ili mpira na mambo mengine iende sawa sawa na vijana wasonge mbele.
Bado lakini kero kubwa kwamba michezo kama ya ndani Zanzibar ilikuwa ikijivunia sana michezo ya ndani, lakini hivi sasa sifa zimetoweka.
Ya, nakumbuka kulikuwa na wachezaji kama katika tennis table, badminton, kulikuwa na wachezaji wengi waogeleaji wazuri Zanzibar, lakini tunarudi tena kwamba udhamini ni kitu cha moja ambacho kinaweza kikarudisha tena hadhi yetu. Kwa hiyo kutafuta udhamini katika michezo yote ni kitu pekee ambacho kitaweza kutusaidia sisi na kurudisha hadhi ya Zanzibar irudi na jina la Zanzibar lirudi kama hapo zamani.
Labda tukija kwenye siasa, hii ni kazi kubwa sana ambayo kama chama kikiridhia na Wazanzibari wakakukubali, nini malengo yako ya kwanza bana katika kuwahudumia Wazanzibari?
Kwa kweli kama ilivyosema Dr. Shein amefanya mambo mengi sana. Muhimu ni kushughulikia mambo ya uchumi, kusonga mbele uchumi, mambo ya afya, yale mambo ambayo Dr. Shein mazuri na mimi yote ni mazuri ambayo kafanya, ni kuanzia pale ambapo alipoanza, lakini lingine kwa
Kwa maana hiyo tuseme copy and paste ya Dr. Shein itaendelea.
ya no, ni kuendeleza, nasema kuendeleza kwa sababu Dr. Shein amefanya mengi mazuri. Kama alipeleka uchumi kwa asilimia 7.5, basi mimi nisonge mbele niende kunako 8.5, 9.5. Kuhakikisha tunaendelea. Sio Dr. Shein kaacha 7, sisi tushuke tuende 5, itakuwa hapo hapana maendeleo. Kwa hiyo tuhakikishe pale pale kwa Dr. Shein na sisi tunasogea mbele ili kuhakikisha kwamba Zanzibar inasonga mbele. Na
Labda kwa swali la mwisho, moja ya kero kubwa ya Wazanzibari hasa wafanyabiashara ni mvutano kati ya bara na Zanzibar. Wafanyabiashara wanakuwa wanalalamika, ni kero kubwa swala hili la muungano. Hili unalizungumzia muungano na kero hizi za muungano.
Faruku, hakuna kitu ambacho kizungumziki. Mimi kama nitakuwa rais wa Zanzibar, tutakaa na wenzangu, tuhakikishe tunakaa na wenzetu, tulirekebishe jambo hili ili pasiwe na mvutano. Muungano huu ni miaka mingi. Kwa hiyo ushapokuwa muungano umekuwa mkubwa na miaka mingi, wanatakiwa uimarishwe na udumishwe. Kwa hiyo hizi kero ndogo ndogo zikaliwe, zifanyie kazi, na naamini ziko zile tume ambazo za kurekebisha kero za muungano, nafikiri zipo mpaka leo na zinafanya kazi. Kwa hiyo muhimu kuhakikisha kwamba hata mambo madogo madogo ya muungano yanafanywa kazi pia na kukaa sawa, ili tuendelee muungano ustawi katika hali ya juu kabisa, kama walivyowasisi muungano wazee wetu ambao wamewasisi muungano wa nchi hii.